Nani? Na huyu nasikia kuna Yesu mwingine. Subiri kidogo nimsalimie. Kuna Yesu mwingine hapa, mpendwa mtazamaji. Tunaitwa Yesu.
Naitwa Yesu.
Allahu Akbar. Amepatikana Yesu wa pili hapa Kendu Bay. Kwa hivyo Yesu, wewe naye una dini ama huna dini?
Mimi ni Mkristo.
Kwa hivyo tumepata Yesu Muislamu pale na kuna Yesu Mkristo. Asante sana. Brother, nao unaitwa nani?
Mimi naitwa Onyango.
Wewe anaitwa Onyango. Wewe mtu wa dini gani?
Mkristo.
Una swali ungependa kuuliza Waislamu leo?
Sina.
Endelea kufikiria.
Mbona Waislamu hawafugi umbwa na wanafuga paka? Hizo ndio swali nataka nijue.
Asante. Yesu, nafikiri umesikia maswali hayo mawili. Kwa nini wanawake hawahubiri msikitini? Na vile vile kwa nini hamfugi mbwa lakini paka mnao? Na mimi nimetembea kwako nikaona kuna paka na mbwa sikuona. Kwa hivyo naomba ujibu maswali hayo inshallah.
Lakini Waislamu ni rafiki zangu. Tena ni wenye upendo. Unajua zamani nilikuwanga naishi Kisumu na nilikuwa naona vile walikuwa wanafanyanga. Kumbe wale walikuwa Waislamu bandia, lakini ukipata Muislamu mwenye ameshika dini vizuri si mtu mbaya. Sana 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 hata akikupea unamfanyia kazi ingine, kazi yake anakulipisha, anaogopa deni, huyo ni Muislamu. Ya pili, Muislamu ukipata Muislamu mwenye Muislamu kamili ana tabia za usherati.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah, karibuni sana ndugu zangu wapendwa watazamaji kwenye hii channel, na hiki kipindi kinajulikana kama Dawa Mitaani. Ukitazama nyakati ni za usiku usiku, na hapa tuko katika mji wa Kendu Bay, ni katika County ya Homa Bay. Na siku ya leo nimeandamana na wenzangu katika kufikisha na kuzungumza na wenyeji ambao wamepumzika hapa, na namuona rafiki yangu mmoja hapa vile vile anasikilizia ni yapi ambayo tumekuja nayo na ni yapi ambayo tunayasema. Kabla sijaendelea, nimkaribishe kwenu mwalimu mwenza ambaye si mwingine anajulikana kama Sheikh Abdurrahman Odhiambo aka Yesu wa Kendu Bay. Kwa hivyo hapa ndipo kwao, na anajulikana kwa jina Yesu kwa Waislamu na sio kwa Waislamu, hasa Wakristo wanajua hapa kuna Yesu wa Kendu. Zamani nasikia ulikuwa unafunga kitambaa kichwani kama Yesu, ndo kila mmoja akawa anasema yule ni kama Yesu, yule ni kama Yesu, na ukawa Yesu.
Kilemba. Naam, naam, kilemba. Naam.
Kwanza wasalimia watazamaji inshallah.
Naam. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Vile anavyosema Sheikh Ramadhan Kuria ni kweli, na hivi tayari tuko sehemu inaitwa Kendu Bay na tuna shughuli tofauti tofauti. Kwanza ya kufanya dawa, tunafanya dawa kwa sababu kuwalengezeshea hawa ndugu zetu ambao ni Wakristo wajue Uislamu ni nini. Ya pili, kuna mjengo pia inaendelea ya msikiti ambaye iko sehemu kutoka hapa Kendu Bay ni karibu kilomita 10 ndio ufike sehemu ambayo inaitwa Sare. Sasa tunawakaribisha kwa yale ambaye tutakuwa tukizunguka tukiuliza ndugu zetu, ila Allah ametufahamisha, ametujulisha katika Qur'ani ya kuwa saa zote tukikumbushana kwa yale yaliyokuwa ya Mwenyezi Mungu, sio ya yale ya dunia peke yake. Tayari naomba tu kwa shekhe wangu ambaye ni Sheikh Ramadhan Kuria, pengine ana mengine ya kuongezea, ndio hapo tuanze kuangalia kuulizana maswali na ndugu zetu ambaye ni Wakristo, ili Tujue wako upande gani na tufundishane kwa vitabu za Mwenyezi Mungu, ambaye vitabu vili, kwanza ni Qur'an Al-Karim, ya pili ni Biblia iliyotangulia. Sasa Sheikh Ramadhan, sijui una ipi ya kusema, endelea kidogo.
Naam, shukran sana mwalimu mwenza. Isipokuwa unaniita Sheikh, lakini bado sijakuwa Sheikh. Inshallah natamani siku moja nitakuwa inshallah.
Inshallah.
Inshallah. Sasa ndugu zetu wapendwa watazamaji, nasikia Yesu akisema kuhusu ndugu zetu wa Kristo. Hapo nasahau kuweka ndugu zetu katika Adam.
Naam, ni ndugu zetu katika Adam. Maanake ni ndugu zetu katika Adam, sio ndugu zetu katika Uislamu.
Asante sana. Nafikiri hiyo ilikuwa ni point of correction. Asante sana mpendwa mtazamaji kwa kuchagua channel hii na kuendelea kutazama na kusupport kwa kutazama. Na leo alhamdulillah, kama nilivyokwisha kukueleza ni masaa ya usiku usiku. Kwa hivyo utajaribu kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki ambao wako hapa, tuweze kujuana juana inshallah. Nitaketi kwenye benchi kidogo hapa tuweze kusemezana na marafiki hapa inshallah. Asante sana, asante sana. Bila shaka unaniona vizuri mpiga picha. Brother, mambo vipi?
Mambo sawa.
Mambo safi kabisa. Mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu kama unavyoona, nimepigilia kofia na kanzu, mojawapo katika ishara za kukutambulisha kwamba huyu mtu ni Muislamu, au sio?
Ndiyo.
Hebu tuambie jina lako alafu na dini yako.
Mi ni Mkristo na naitwa Moses.
Huyu anaitwa Moses, yani Musa. Moses yani Musa. Moses, we ni Mkristo. Unajua nini kuhusu dini ya Uislamu? Ukimwona mzee kama huyu anaitwa Yesu, unafikiri hawa watu ni watu wa aina gani, au dini yao ni dini ya aina gani?
Dini ni kama tu yetu tu. Sioni shida na dini na Waislamu. Dini iko tu sawa kaa tu yetu tu. Haina.
Anasema dini iko chonjo, iko barabara kabisa na hana shida na dini. Sasa tutaendelea kufundishana polepole inshallah. Ni mjue na huyu kaka, mambo vipi?
Salamu sana.
Mimi naitwa Ramadhan, ni Muislamu, na wewe?
Mi naitwa Austin Alai. Mi ni mkazi wa Kendu Bay.
Ndio.
Yeah.
Dini yako?
Mi ni Mkristo.
Niko katikati ya Wakristo, Wakristo wapenda amani, na hapa tuko kusemezana, kujuana vile vile, na karibu nasi pia naona kuna mambo mazuri mazuri, mambo yamenona, mambo mazito. Pale naona moshi unapaa vizuri taratibu na harufu vile vile inakuja laini kabisa. Kwa hivyo inshallah, mpendwa mtazamaji, kama kutakuwa na maswali hawa rafiki zetu wangependa kuuliza kuhusu dini yetu, tutawajibu inshallah, na tunasemezana tu, na baada ya hapo huenda tutasherehekea kwa kunywa supu pamoja, au sio?
Naam, naam.
Wanapenda supu?
Mi napenda nyama, sipendi supu, napenda nyama.
Huyu anapenda nyama, huyu anapenda nyama. Wewe unapenda supu, napenda nyama.
Napenda nyama mimi.
Haya, huyu naye anasema vile vile anapenda nyama. Sasa wewe hupendi nyama kumliko huyu mwanafunzi wangu, naomba karibia hapa ni kufanya introduction. Huyu anaitwa Kapo. Huyu anaitwa Abdul Karim. Huyu anaitwa Abdul Karim. Ama niseme lile jina lingine. Sawa. Anaitwa Abdul Karim. Unaweza kumta Abdul kwa ufupi. Kabla sijaendelea na mambo ya Abdul Karim, nisalimie hawa alafu wanaweza wakali, siwezi kubagua, hatubagui. Naomba nianze huku. Brother, mambo vipi?
Mambo poa.
Mimi naitwa Ramadhan na mimi ni Muislamu, na wewe?
Mimi naitwa Mike.
Mike, dini yako?
Mimi natoka Grace and Truth Ministry.
Mkristo, eh?
Kabisa.
Asante sana. Yao ni Grace and Truth Ministry. Grace manake ni neema na truth ni ukweli. Kwa hivyo yao ni neema na ukweli.
Kabisa.
Lakini hapo ministry ina maana ni wizara, eh?
Kabisa.
Waziri wenu anaitwa nani?
Wasiri yetu kwa dini.
Si ni ministry ama ministry si wizara? Anapatapata supu polepole. Endelea kutafakari kwanza, tumejuana. Brother, mambo?
Poa sana.
Na wewe tuambie jina lako na dini yako.
Mimi ni Nico Molo. Mimi ni Mkristo. Mimi ni wa SDA.
Huyu ni Seventh Day Adventist.
Ni Mwadventista. Kwa hivyo sitaki ni wasumbue, wanapata raha kwa kupata supu vile vile, na tutawapatia nafasi leo. Kama una nafasi, una swali ungependa kumuuliza Muislamu utauliza, na tuko na walimu kama Yesu pale, anaweza akakujibu. Unaweza kuwa na swali, kwa nini nyinyi Waislamu mkienda chooni mnabeba maji? Kwa nini nyinyi Waislamu mkiomba mnaweka uso chini? Maneno ni mengi tu ambayo unaweza kauliza, ama maswali ni mengi ambayo yanaweza kuwa yanakusumbua. Endelea kupata supu ukitengeneza swali, alafu nimsikie huyu kakaka. Umesema unapenda nyama wewe.
Napenda nyama.
Wewe hutaki supu?
Hasipendi supu, napenda nyama.
Eh?
Napenda nyama.
Asante sana. Ushakula au bado?
Sijakula, sijakula. Naam.
Unameza mate?
Si ndio nameza mate sana.
Haya, haya, haya. Semaje?
Kuna mtu aliniuliza swali na sikumjibu kwa sababu nilikuwa na haraka, na juu ile swali lenye aliniuliza linakuhusu wewe, kwa sababu kuna video moja tulifanya tukiwa na huyu rafiki yetu Yesu, sijui kama anaonekana upande huo. Sasa huyo mtu akaniuliza, huyo mtu hiyo jina anaitwa Yesu ni jina la ukweli, kwa sababu according kulingana na yenye yeye anajua hakuna mtu mwingine anafaa kuitwa Yesu isipokuwa Yesu mwana wa Mariamu. Sasa mbona huyu anaitwa Yesu? Hiyo ndio swali aliniuliza. Alimuona kwa video. Yeah.
Sasa nikujibu tu kwa haraka haraka ni kwamba jina Yesu ni jina la kawaida ukisoma katika Biblia na katika mila na desturi ama katika tabia za Kiyahudi. Jina Yesu ama kuitwa Yesu ni jina la kawaida, kama vile amesema Omolo, kuna Omolo na umesema ni Ochieng, na kuna Odhiambo, kuna Kuria. Kwa hivyo ni jina la kawaida. Kwa mfano ukisoma Wakolosai 4:11 kuna Yesu aliyetajwa pale. Ukienda katika Matendo ya Mitume 13:6 kuna Yesu mwingine. Kuna Yesu Yusto, kuna Bari Yesu, kuna Yesu wa Nazareti. Na ukisikia wa Nazareti ilikuwa ni kwa sababu ya kubainisha huu ni Yesu yupi tunazungumzia. Kwa sababu ni wengi na walikuwa wanaitwa kulingana na wametoka wapi. Kulikuwa na mwingine katika ukisoma Mathayo 27:17 anaitwa Bari Yesu, Barnaba, Barabas, sio Barnaba, Barabas. Lakini jina lake kamili ni Jesus Barabas, lakini katika Biblia ambazo zimefanywa ukarabati jina Yesu limeondolewa. Ukisoma katika ile Biblia Katoliki ya zamani ambayo ni NRSV, kitu kama hicho, hilo jina bado lipo mpaka sasa hivi, na tutaangalia, nitaweza kuwekea kwenye screen pale waweze kuona kile kipengele. Kwa hivyo Yesu wa Kendu Bay, kuna Yesu wa Tongaren, kuna Yesu wa Nazareti, kuna Yesu kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hivyo
Kuna Yesu wa football ambaye anaitwa Jesus, mafootball karibu watatu wanne.
kuna mafootballer pia anaitwa Jesus. Naam. Kwa hivyo brother, enda mwambie yule kaka pale akukatie kipande cha nani eh? We, mtu wa kamera hapo tutakata kidogo.
Huyu ni Yesu.
Nani?
Bado kuna Yesu mwingine pale na
Na huyu nasikia kuna Yesu mwingine. Subiri kidogo nimsalimie. Kuna Yesu mwingine hapa, mpendwa mtazamaji, tunaitwa Yesu.
Naitwa Yesu.
Allahu Akbar. Amepatikana Yesu wa pili hapa Kendu Bay. Kwa hivyo Yesu, wewe naye una dini ama huna dini?
Mimi ni Mkristo.
Kwa hivyo tumepata Yesu Muislamu pale na kuna Yesu Mkristo. Asante sana. Brother, nao unaitwa nani?
Mimi naitwa Onyango.
Wewe anaitwa Onyango. Wewe mtu wa dini gani?
Mkristo.
Una swali ungependa kuuliza Waislamu leo?
Sina.
Endelea kufikiria. Yesu ule kaka anasema anapenda nyama. Sitaki msikie anasema nini hapo. Ati Onyango.
Naitwa Onyango.
Onyango, wewe umesema ni Mkristo.
Mkweli kabisa.
Unampenda Yesu. Yesu alikuwa mtu wa dini gani?
Yesu,
Maana hapa tumeona Yesu Mkristo na Yesu Muislamu. Huyo Yesu unayesema unampenda ni huyu wa nyama au ni yule wa Nazareti?
si Wakristo tunajua Yesu. Tunajua Yesu alikuwa Mkristo, lakini Waislamu pia wanatambua Yesu alikuwa Muislamu. Sasa hapo sasa
Hebu sogea kidogo hapa. Unajua kwa nini Waislamu wanasema alikuwa ni Muislamu?
sijui.
Yesu alikuwa anahubiri Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Hebu rudia swali tena.
Huyo Yesu wa Nazareti wakati alikuwa anahubiri ama kufundisha watu, alikuwa anawaambia Mwenyezi Mungu Nyasaye nadi?
Mmoja. Achiel.
Achiel kende donge.
Kende.
Haya, alafu ukienda kanisani unaambiwa kwa jina la nani?
Kwa jina la Yesu.
Na Baba
Kwa jina la Yesu, la Baba, la hizo zote huwa anasema. Unajua Katoliki pia ina aina yake. Sisi pia tuna yetu wa Kristo. Nyinyi Waislamu pia kuna venye mna yenyu nyinyi pia.
Sasa ukisikia kwa jina la Baba, Baba ni nani?
God. Mungu.
Jina la Mwana, Mwana ni nani?
Jesus.
Roho ni nani?
Roho ni spirit, malaika.
Malaika. Asante. Sasa katika Uislamu tunasema kuna Mwenyezi Mungu mmoja na kuna mitume, kuna malaika, unaona? So tunaamini Mwenyezi Mungu hana msaidizi, lakini ukiingia katika Ukristo watakwambia kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo wanakuwa na wangapi?
Watatu.
Adek. Lakini maandiko yanasema Nyasaye na Chiel.
En achiel kende.
Sasa sisi tunashika hilo, ndio maana tunaitwa Waislamu. Tunajisalimisha kwa nani? Kwa Nyasaye achiel kende. So tofauti yetu na nyinyi kusema Yesu ni Mkristo, Yesu ni Muislamu, nyinyi mnamfanya Yesu kuwa muongo, kwa sababu Yesu alisema, ukisoma katika maandiko, anawaambia winjuru, si ndio hivyo?
Winjuru.
Winjuru enyi wana wa nani? Wa Israeli.
Winjuru ndio Israel.
Bwana Mungu wetu Nyasaye nani?
Ruoth Nyasachwa Ruoth Nyasaye achiel.
Umesikia hiyo?
Nimesikia.
Ati Ruth Nyasachwa en
En achiel.
hasa huo ndo Uislamu. Kwa hivyo tunakukaribisha kwenye dini yetu, na kama kuna swali lingine unaweza ukauliza, au sio?
Kabisa.
Lakini mwalimu, kuna mtu mmoja umemwacha, alikuwa na hamu sana ufanye naye umsalimie. Ule wa mwisho kabisa, lakini hujamsalimia.
Hawa naona wanaendelea kumalizia supu. Yako kwa simu. Shika kwanza ufundishe Onyango.
Naam, Onyango. Onyango, habari yako ndugu yangu?
Niko poa mtu yangu.
Mimi ni Mwislamu, wewe?
Sina dini mtu yangu.
Hauna dini, unatamani dini?
Hata Islamu.
Unataka kuwa Mwislamu?
Roho yangu iko hapo hapo.
Kwa kuanzia lini?
Kitambo.
Sasa tufanyaje ndugu yangu?
Niambie njia nitafute nifanye hivyo venye nifaa.
Sawa. Sasa kesho oga vizuri, uje kama macho iko sawa, nitakuweka katika Uislamu, sawa?
Nashukuru.
Kesho tukutane saa ngapi?
Saa 3 itakuwa sawa?
Sawa. Saa 3 asubuhi ama saa 3 jioni?
Sasa asubuhi.
Asante. Ndugu yetu huyu ndio. Ngoja uliza.
Nauliza kwa Islamu kuna uhakika ya kuwa nitafika mbinguni?
Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametujulisha katika Qur'ani ya kuwa yule atakuwa na muabudu Mwenyezi Mungu mmoja atafika mbinguni. Ng'ama lamo Nyasaye achiel biro chopo e ngima mang'owa mochwere.
Mba Nyasaye.
Sasa ndio nasema wewe kesho njoo tutazungumza zaidi. Kwanza nimemwona ndugu yangu ambaye mimi ni Yesu kaitwa, lakini Yesu Mwislamu, alafu kuna ndugu yangu ambaye ni Yesu akaitwa Mkristo. Kwa nini ukawa Mkristo bwana ndugu yangu na Yesu alikuwa Mwislamu?
Kuchagua tu, tangu nizaliwa mimi nimeishi tu nikiwa Mkristo.
Nakuuliza swali, Yesu alikuwa ni Mwislamu, kwa nini wewe umekuwa Kristo?
Kwa kuchagua mimi mwenyewe, kwa kupenda.
Andiko gani?
Sijajua.
Ha?
Sijajua.
Haujui andiko? Na kama leo nataka tuwe na wewe pamoja katika Uislamu,
Hapo labda unipe muda nifikirie.
nikupe muda mpaka lini? Umejua utakufa lini?
Sijui.
Na ndio hivyo, nataka wewe mjue Mungu mmoja ili sote tuende katika barabara iliyonyooka, tufike katika bingu ama tufike katika uzima wa milele. Waonaje?
Nipe wiki moja.
Wiki moja. Ndiyo ndugu yetu, ni yeye ndiye anashughulikia na mambo ya kukula kula hapa kama nyama ya kuchoma. Nimewekwa na amekubali nimpe wiki moja, na baada ya wiki moja atakuwa ni Muislamu. Inshallah Allah, ndugu zangu ambaye ni Waislamu, bado tunaendelea, kuna maswali inaendelea ambaye ndugu yako unaitwaje?
Hapa naona kuna maswali. Kwanza nitaanza wapi? Huku eh? Asante. Tuambie jina tena kama nilikuwa nimekuuliza labda nimesahau.
Kwa majina ni Nico Molo. Swali yangu ni moja. Mbona nyinyi mnaenda kanisa Fridays?
Aya, huyu swali lake, kwa nini Waislamu wanaenda kanisa Friday? Anakusudia msikitini ama ibada ya?
Na mnaenda na hiyo Friday mnaenda ni saa 6, mnaanzia saa 6. Kwa nini?
Asante sana. Sasa kwa kukujibu tu, unajua Yesu utanisomea lakini ni usiku sasa hivi. Wacha nimpatie some. Leo tunasoma kwenye simu kwa kuwa
Hatujabeba vitabu.
vitabu viko mbali kidogo na tunasoma katika Qur'ani. Nitakujibu kwanza kwenye Qur'ani.
Qurani 62.
62:9 inasemaje Qur'ani kuhusiana na swala ya Ijumaa? Umewahi kuona Qur'ani wewe?
Niko nayo
Ako nayo. Asante. Sasa shika. Unajua kusoma?
hii ya chini.
Nataka usome hapa. Enyi mlioamini,
Enyi mlioamini, ikidhaniwa
ikiadhiniwa, yani adhana ni Allahu Akbar, Allahu Akbar.
sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kwenye dhikri ya Mwenyezi Mungu na wacheni biashara, hayo ni bora kwenu, lau kama mnajua.
Ndio. Kwa hivyo sasa tunaambiwa tukisikia adhana ama wito wa kuwaita watu kwenda msikitini ama kumshukuru Mwenyezi Mungu au kumtaja Mwenyezi Mungu, tuache biashara, tukimbie msikitini, twende tumtaje Mwenyezi Mungu, yani tufanye ibada. Alafu tukimaliza, kwanza tunaambiwa ni bora kwetu, na kama tunajua ni bora tufanye hivyo. Aya inayofuata inasemaje hapa?
Na itakapokwisha sala, tawanyikeni katika nchi, mtafute fadhili za Mwenyezi Mungu na mkumbukeni Mwenyezi Mungu kwa wingi ili mpate kufanikiwa.
Kwa hivyo sala ikiisha tunaambiwa tutawanyike katika nchi, twende tukatafute fadhila za Mwenyezi Mungu, na hivyo ndivyo na tumkumbuke pia Mwenyezi Mungu kwa wingi. Sio umetoka msikitini umeenda kufanya biashara umsahau Mwenyezi Mungu. Hapa inasema mzidi kumshukuru na kumdhukuru ama kumtaja kwa wingi na kumkumbuka kwa wingi na kutafuta fadhila zake, na hivyo ndivyo tutakavyofanikiwa. Kwa hivyo Muislamu akisikia adhana hiyo saa 6 umesema anakimbia msikitini, akimaliza anatoka. Tofauti na watu wengine katika ibada zingine, siku nzima anashinda katika nyumba ya ibada, njaa kwa wingi, anachoka. Mwenyezi Mungu si amefanyia mambo mepesi. Na Ijumaa sio saa 6 peke yake, tunaenda alfajiri, asubuhi, na hiyo saa 7, saa 10 bado tuko msikitini, saa 12 usiku, saa 2 bado tuko msikitini. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Na wewe unaenda ibada siku gani?
Saturday
Saturday. Saa ngapi?
asubuhi
Mpaka saa ngapi?
hiyo, the whole day, hiyo siku ni siku ya Sabato. Kwa hivyo tunafaa kukaa kwa kanisa.
Kuna andiko ambalo katika Biblia linasema siku ya Sabato uende kanisa.
Iko lakini mimi sijui vizuri, lakini najua iko.
Anasema iko. Naona hapa kuna swali lingine pia linaibuka upande huu. Kuna swali eh? Nyama ushakula? Asante sana.
Niko na swali.
Haya. Utaanza na jina lako.
Jina langu ni Mike. Vile nilisema nyuma.
Asante sana Mike.
Nilikuwa nauliza mbona kwenye msikiti sijaiona mama ama msichana akihubiri. Nilikuwa nataka nijue mbona amuruhusu wa mama wahubiri.
Akona swali.
Mbona Waislamu hawafugi umbwa na wanafuga paka? Hizo ndio swali nataka nijue.
Asante. Yesu, nafikiri umesikia maswali hayo mawili. Kwa nini wanawake hawahubiri msikitini? Na vile vile kwa nini hamfugi mbwa lakini paka mnao? Na mimi nimetembea kwako nikaona kuna paka na mbwa sikuona. Kwa hivyo naomba ujibu maswali hayo inshallah.
Ndugu zangu Waislamu wasikilizaji ambao wanatusikia, kwanza mimi naitwa Abdurrahman Yesu. Mimi ni Mwislamu, wewe
Mimi ni Mkristo,
waitwa nani?
naitwa Mike.
Dini?
Dini Grace and Truth Ministry.
Okay. Kwa Qur'ani imetujulisha, imetufahamisha sisi Waislamu ya kuwa hafai mwanamke kuchanganyana na mwanamume. Kwenyu mnachanganyana ama mchanganyani?
Kila mtu tuko sawa sawa. Kenye mama anaweza toa kisaba.
Swali yangu nataka unijibu.
Msikiti otamne chuo ok nyal riwore kod mon kumoro adi achiel. Un uriworu koso ok uriwru?
Wako na kiti zao wametangiwa kando, na sisi pia tuko kando.
Wanaonana maonani?
Wanaonana.
Hiyo jambo la kwanza. Ushakimbia katika vitabu vyote ukaelewa ya kuwa mwanamke anaruhusiwa kuhubiri
Okay, hapo sijai fuatilia kuongea kuchambua Biblia sana, lakini naona paka wamama wanahubiri mbele
kwa kanisa, lakini katika Uislamu hujaona.
kwa kanisa. Sijaiona,
Ni wanaume ndio wanahubiri, sio?
ndio nimeona, ndio.
Sijui Sheikh umeenda wapi na hiyo simu yako, maanake Biblia mkubeba, kila kitu hamkubeba. Sasa tunatumia hiyo simu, njoo kidogo tuna simu Shekhe. Sheikh Ramadhan, njoo kidogo na simu tuendelee na ndugu yangu. Unajua kusoma vizuri?
Mtanisaidia tu.
Tutakusaidia. We fungua hapo Wakorintho wa kwanza 14:34.
First Corinthians.
First Corinthians chapter
Wakorintho wa kwanza.
14:34.
Wakorintho wa kwanza 14:34.
Ya 34 inasemaje mwalimu?
Imefika.
Msomaji umepika?
Inasema mwanamke anapaswa kuwa kimya kanisani,
Ndio. Nyamaza. Hapa inasemaje? Mwanamke anapaswa kuwa kimya wapi?
Kanisani,
Ni msikiti.
sio msikiti
Endelea.
hawaruhusiwi kusema, bali wanyenyekee kama sheria inavyosema.
Hawaruhusiwi kufanya nini? Kusema, ili wanyenyekee kama vile sheria inavyo.
kusema kanisani. Biblia inasema.
Sawa. Tuende mwalimu.
Kama wakitaka kuuliza kuhusu jambo lolote,
Huyo mwanamke akitaka kuuliza jambo lolote, umesikia hiyo?
Nimesikia ndio.
Tuendelee mwalimu.
wawaulize wanaume zao nyumbani,
Aende yeye akaulize bwana yake nyumbani. Sawa?
Nimesikia hiyo.
Tuende mwalimu.
kwa maana ni aibu kwa mwanamke kuzungumza kanisani.
Ni aibu kwa mwanamke kuzungumza mbele ya kanisa. Umesikia hiyo?
Nimesikia hiyo.
Tuende mwalimu.
Je, neno la Mungu lilianzia kwenu? Au
Tulia hapo. Naongeza andiko moja alafu furahie. Manake mwanamke Mwenyezi Mungu amempangia njia. Una bibi?
Na bibi mimi
Kazi ya mwanamke ni kubeba nini?
kubeba mimba
Kubeba mimba. Sasa hiyo ndio sasa pale pale Mwenyezi Mungu atamjalia. Timotheo wa kwanza 2, uko karibu
Timotheo wa kwanza 2.
2:11 ukiendelea mpaka 14. Anza 8. Ngoja kwanza kweli. 8 hapo, hebu piga 8 peke yake. Teremka katika 8 peke yake.
Nataka kila mahali wanaume wasalishe wakiinua
Waswalishe. Ngoja. Tulia bwana wewe, hapa tunafundisha. Hapo hapo Biblia inasema anataka wanaume wafanye nini? Waswalishe.
waswalishe. Nimesikia
Teni jok monego opuonj ji en jomage?
wanaume.
Wanaume. Tuendelee mwalimu.
wakiinua mikono mitakatifu
Wakiinua mkono zao kagiting'o badegi ang'owa?
No, naweza kuwa na jibu swali mahali.
Wacha nimalize kwanza. Swali utakuwa naye. Swali hapa inaenda vile nikimalizika unauliza swali. Twende.
pasipo hasira wala kugombana.
Wale wanaume ndakana wanapohubiri, wale wanapofundisha wasiwe na hasira ama ugomvi. Umeelewa?
Nimeelewa.
Twende mwalimu.
Vivyo hivyo nataka wanawake wajibambe kwa adabu na kwa heshima
Wanawake ndakana wajipambe na wakae katika heshima.
Nimeelewa hapo.
Umeelewa?
katika mavazi yanayostahili, si kwa kushuka nywele.
Kwa mavazi inayostahili, mavazi inayofika hapa inastahili. Mavazi ya kufika hapa inastahili.
Si ni mavazi naiona, ni mavazi.
Lakini inasema kwa mavazi inayostahili. Sawa?
Umejua wakati wacha nikubali ni sawa, mavazi Yenye inastahili mwanamke avae, inatakana dera kama kitu kama hiyo.
Na ndio, na akivaa hapa yuko uchi ama yuko uchi?
Hapo siwezi sema sababu kuna upande za mwili bado wameficha.
Usiogope, wanavaa short, wanavaa longi. Ndio nasema anapovaa nguo ya kufika hapa, yuko uchi ama yuko uchi?
Uchi inaanzia wapi ndugu yangu?
Mwili nzima kwa mwanamke.
Hapo ndio sijaijua uchi inaanzia wapi. Sababu nikifunga hapa hivi, nikivaa hata short hivi,
Mwanamke anakuwa na uzuri yake kwa paja ama uzuri yake kwa paja?
mwanamke anakuwa na uzuri wake kwa uso. Ukiendelea
Sawa, tutafunzana. Mwalimu, tuende.
Ehe. Ehe, tulikuwa hapa 8.
Naam.
Si kwa kushuka nywele,
Sio kwa kushuka nywele, hiyo twende teremka.
kuvalia dhahabu,
Kufanyia dhahabu teremka.
lulu au mavazi ya gharama kubwa,
Twende mwalimu, teremka.
bali kwa matendo mazuri kama iwapasavyo.
Ndiyo, katika matendo mazuri vile navyopasao. Maana wanalazimishwa wawe watu wazuri, wafanye matendo mazuri. Matendo mazuri ni kama ipi?
matendo mazuri, tukianza kuhesabu saa hizi tunahesabu mpaka kesho asubuhi ndio
Asante. Lakini mwanamke anatakana awe na matendo manini?
mazuri.
Na kuna watendo wale ambao wana matendo mabaya.
Wengine sio wote,
Haya, asante. Tuendelee.
Ikianza hapo 10 mwalimu inasema, bali kwa matendo mazuri kama ipasavyo wanawake wanaokiri kuwa wanamcha Mungu.
Unasemaje? Ndiyo. Twende, teremka.
Mwanamke na ajifunze kwa utulivu na kwa utiifu wote.
Mwanamke ajifundishe kwa utulivu. Tena upuonjre eyo mar ang'owa koling' kowinjo gimipuonjo. Twende mwalimu.
Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha au kuwa na mamlaka juu ya mwanamume.
Haruhusiwi mwanamke yoyote kufanya nini?
kwa juu ya mwanaume
Kufunza. Kufunza. Ok oyiene dhako moro amora mondo obed japuonj mbele wanaume.
mbele ya machua
Twende mwalimu.
Mwanamke inampasa kukaa kimya, kwa maana Adamu aliumbwa kwanza kisha Eva.
Mwanamke anaambiwa kwenye kitabu akae nini?
akae kimya.
Kwa sababu nani aliumbwa kwanza?
Mwanaume
Tuende mwalimu, malizia.
Wala si Adamu aliyendanganywa, bali ni mwanamke aliyendanganywa
Onesha mwanamke alifanywa nini?
alidanganywa
Nani aliyomdanganya?
mwanamke
Mwanamke alidanganywa na nani?
na Satani.
Ndiyo, teremka baba.
akawa mkosaji.
Akawa yeye ni mkosaji. Twende mwalimu.
Lakini mwanamke ataokolewa kwa kuzaa kwake kama wakiendelea kudumu katika imani.
Mwanamke ataokolewa kwa kuzaa kwake kama wanaendelea na kudumu katika imani. Ya kuwa mwanamke ataokolewa na kama amekuwa nini?
Nimeelewa hapo ndugu.
Umeelewa. Sasa wewe umekubali katika Qur'ani imekataza mwanamke asizungumze mbele ya wanaume,
Nimekubali Kurani wamekataa
na Biblia pia
Biblia.
imekataa.
Na swali yangu
Ngoja kwanza tumalize kwanza. Jibu swali kwanza, usirukeruke. Biblia imefanyaje?
imekataa.
Sasa yule anayefuata Biblia na akaona mwanamke anahubiri mbele ya wanaume, inafaa mfanyaje? Amkatae ama mkubali?
Amkataze.
Amkatae.
Amkatae.
Sawa. Sasa hapo unaonaje wewe kama unaweza kuwa Mwislamu?
Kama naweza kuwa Muislamu,
Ndio.
nitakuwa nimekubaliana na nini zao. Na hiyo vile vile watasema nitakubaliana nayo.
Ndio, kama utakubaliana na Uislamu ya kuwa Uislamu hakuna mwanamke anayehubiri, itakuwa umekubaliana na Biblia ya kuwa wanawake wafanye nini?
Wasihubiri.
Sasa wewe utakuwa Mwislamu.
Kwa siwezi kuwa Muislamu.
Unaonaje? Kwa nini?
Sababu kila mtu hapa duniani ana shida yake. Mimi kama mwanaume nina shida yangu
Unampenda Bwana Yesu
kama Mwokozi.
kama mwokozi wako? Unampenda kweli?
Kabisa.
Kweli.
Kabisa.
Mathayo 11:29.
Mathayo 11 20 na ngapi?
19 29.
Ehe, 10 29 mwalimu, niko iko hapo inasema, Jitieni nira yangu,
Yeah. Hapo Yesu anazungumza, anasema rwakuru lodena mujitieni nira yangu, puonjre uru. Tuendelee mwalimu, naenda mbele.
mjifunze kutoka kwangu,
Puonjre uru koa kuoma. Tuende.
kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ndio. Unajifunza kwa Yesu ama ujifunzi kwa Yesu?
Mimi najifunza kwa Yesu
Unampenda?
kabisa.
Wewe ni mtu wa amani ama si amani?
Mimi ni mtu wa amani.
Kama wewe ni amani na Waislamu ni, ukisema ni Muislamu ni mtu wa nini?
Waislamu vile ninawajua,
Unajua maana ya Uislamu?
Uislamu
Maana yake unajua?
Maana ya Islam.
ni dini kama zingine. Sasa
Nasema maana yake.
Maana ya Islam.
maana yake ndio sijajua, sababu mimi si Muislamu.
Naam. Maana Uislamu ni unyenyekevu na ni mtu wa amani.
Nimesikia hapo
Na Yesu amesema ya kuwa tujifunze kwake, tuwe watu wanyenyekevu tena ni watu wa amani. Wewe unafikiria vipi?
hivyo hivyo vile umefikiria ndugu.
Nikuache ama twende?
Nina swali moja tu
Ngoja kwanza mpaka swali nakubali uulize.
hapo kwa
Nikuache ama twende msikitini tumfuate Yesu?
ati tuende msikiti na wewe.
Yesu hayuko Muislamu, huko uko na Muhammad.
Ngoja kwanza, ngoja ngoja.
Asante.
Huko kuna Yesu kweli?
Mwalimu njoo. Wacha nimkaribishe Ramadhani kidogo nitulie, maana nitazungumza lugha sasa. Karibu shekhe wangu.
Asante sana, asante sana. Wapendwa watazamaji, tunaendelea swali. Nasikia kuna swali la pili hapo. Ngoja niweke mzigo wangu karibu nawe, maana najua we ni mtu wa amani kama Yesu. Yaani maana ya Uislamu, Islam ni neno la Kiarabu. Kwa Kiswahili unyenyekevu. Umeelewa? Ukipata mtu amenyenyekea, sio kwa binadamu wenzake, kwa mwenye mamlaka aliye juu, Nyasaye achiel kende, huyo ndiye anaitwa Muislamu, ambaye anasema Nyasaye na achiel kende. Umeelewa? Lakini ukisikia kwa jina la baba na mama na nani, hiyo sio Uislamu, kwa sababu huyo hajajisalimisha kwa Mungu mmoja. Nafikiri umenielewa. Jatero, umesemaje?
Yes. Kwa majina naitwa Austin Ochieng Alai.
Upande wa umbe tunaendelea. Ngoja malize.
Swali langu, nyinyi kama Waislamu
Naam.
mnaamini Roho Mtakatifu?
Tunaamini Roho Mtakatifu yupo.
Na tukienda kwa Biblia, tukisoma katika kitabu wa Yohana Injili wa kwanza, kuna hiyo ndiko inaeleza kwamba in the beginning there was word and the word was him. Sasa kuna mahali penye umesema nyinyi, nasikianga wengine wakisemanga nyinyi hamwamini Yesu, lakini sisi kama Wakristo tunaamini Yesu kwa sababu kuna mahali penye katika andiko la Biblia letu la Wakristo inasema la kwamba huu ndio mwana wangu wa kipekee. Sijui kama unanipata.
Nakusikia. Ila umenitolea maandiko mengi. Umeanza na roho, sijui kama roho umeelewa kwanza.
Sijaelewa, utanieleza hayo maswali.
Sasa unaonaje nikueleze kuhusu roho, alafu uende hiyo Yohana 1:1, alafu uende kwa mwanangu.
Sasa nieleze, tuanze na roho kwanza.
Asante sana. Katika Uislamu ukisikia Roho Takatifu ama Roho Mtakatifu, anayekusudiwa ni malaika anayejulikana kama Jibril. Jibril. Jibril ndiye roho aliyekuwa akitumwa na Mwenyezi Mungu kwenda kwa manabii kupeleka ujumbe, kuwatia nguvu, kuwafundisha, na ndiye aliyetumwa kwenda kwa Mariamu. Unanisikia ama unataka kwenda Nairobi?
Siende Nairobi, nakupata vizuri.
Wache waende hao. Huyu anapiga kofi mpaka utafikiri ni ajali imetokea. Kwa hivyo Gabrieli ndiye roho, na ukisoma katika Qur'ani sura ya pili ni vizuri tukusomee, alafu
Gabrieli ni roho ama ni malaika?
huyo malaika ndiye roho.
Na nikuulize, kutokana na Qur'ani, mnaamini malaika? Nyinyi kama Waislamu mnaamini kuna malaika?
Tunaamini
Malaika ni wangapi?
ni wengi sana, hata idadi sijui.
Na gani malaika mgani mwenye ako na mamlaka zaidi kuliko malaika wengine?
Jibril ndo tunajua ndo archangel, ndiye mkubwa katika malaika.
Na mbona sisi Wakristo tunaamini malaika mwenye ako na nguvu ni Michael.
Ana nguvu ya kufanya nini na labda umeandikwa wapi pia sio vibaya kunifundisha.
Unajua kuna vile tunafundizwanga wakati wenye vita ilitokea mbinguni.
Vita.
Vita, si unajua vita ilitokea mbinguni.
Mi najua tu ya kule Iraq, najua ingine ya kule Russia na Ukraine. Kuna ingine saa hii inaendelea.
Sasa
Kuna vita vingine vinaendelea huku sehemu za Lebanon, Israel.
Ya Amin dada.
si unajua setani iliumbwa na moto
Ndio.
na malaika iliumbwa na mwangaza, si ndio? Na wacha tu tuendelee tu kidogo.
Umetoa wapi hiyo wewe?
Na binadamu iliumbwa na udongo, si ndio? Sasa si Mungu aliweka mkutano, si ndio? Kwa sababu kuna vile mamlaka ingine ilikuwa anapewa binadamu, ama hiyo hujaipata hii habari ya hiyo.
Sasa wewe unanifundisha, lakini kabla hujanifundisha hiyo, unajua kusoma?
Sikufundishi. Najua kusoma.
Shika Qur'ani sura ya 2 aya 87, hebu soma.
Na hakika tulimpa Musa kitabu na tukafuatisha baada yake mitume wengine, na tukampa Isa mwana wa Mariamu hoja zilizo waziwazi na tukamtia nguvu kwa Roho Takatifu. Basi kila walipo kufikieni mitume kwa yale ambayo hayapendwi na nafsi zenu, mlijivuna, wengine mkawakanusha na wengine
Waua.
mkawaua.
Kwa hivyo hapa tunaona Mwenyezi Mungu alimtuma Nabii Isa mwana wa Mariamu akamtia nguvu kwa.
Alimtia nguvu kwa Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo katika Qur'ani tunatambua kuna nani
Kuna Yesu
na nani?
na Roho Mtakatifu.
Asante sana. Ukaniuliza kama Waislamu wanaamini malaika. Ni vizuri nikuje, maana wewe unaniuliza maswali mengi na huenda hata mwenyewe ukasahau uliuliza nini. Ngoja ni tuende katika Qur'ani katika sura ya 2 hiyo hiyo, alafu tunaenda katika aya 286. Wacha tuanze 285. Shika usome. Qur'ani sura ya 2 aya 285.
Mitume ameamini yaliyoteremshwa kwake kutoka.
Mtume sio mitume, mtume ni mmoja huyo ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yes. Ameamini yaliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola mlezi wake, na waumini vile vile.
Ndio. Ukisikia waumini yani ni Waislamu vile vile pia wanaamini.
Wote wamemwamini Mwenyezi Mungu wote.
Nyasaye achiel kende.
Yes. Na malaika wake na yeyote katika
Na nani? Twende polepole nani? Austin.
yes.
Tunaamini Nyasaye na achiel.
Kende.
Alafu baada ya Nyasaye hapo tukaambiwa na kina nani?
Na baina yeyote katika mitume wake.
Rudia tena. Mtume ameamini yaliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake mlezi.
Yes.
Sawa?
Yes.
Na waumini vile vile, sawa?
Yes.
Wote wamemwamini nani?
Mungu na mitume wake
Na nani? Wacha kukimbia. Take your time.
au malaika wake na vitabu vyake na mtume wake.
Asante. Kumbe kabla ya mitume na vitabu tunaamini nani?
Mungu
Na nani?
na malaika wake
Kumbe Waislamu wanaamini nani?
wanaamini Mungu na watume wake na malaika
Na nani? Na malaika. Mbona hapo unaruka na ndo mwenye kuuliza?
na malaika na malaika.
Hapo umeelewa vizuri?
Nimekupata.
Haya, amenipata. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana nataka kujifunza kuhusu Uislamu.
Na kuna maneno mengine pia umeyasema mazuri sana ambayo yanaendana na Uislamu, kama vile kusema shetani ama jini Ibilisi ameumbwa kutokana na moto, malaika wametokana na nuru, ukasema mwangaza, kitu kimoja, na sisi wanadamu tumeumbwa kutokana na udongo. Hivyo ndivyo Uislamu unavyofundisha. Inaonekana wewe ni kama ulikuwa Muislamu alafu ukatokea mlango wa nyuma ukahepa.
Naam, mimi tangu nizaliwe sijai kuwa Muislamu, lakini Waislamu ni rafiki zangu. Tena ni wenye upendo. Unajua zamani nilikuwanga naishi Kisumu na nilikuwa naona vile walikuwa wanafanyanga. Kumbe wale walikuwa Waislamu bandia, lakini ukipata Muislamu mwenye ameshika dini vizuri si mtu mbaya. Sana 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 hata akikupea unamfanyia kazi ingine, kazi yake anakulipisha, anaogopa deni, huyo ni Muislamu. Ya pili, Muislamu ukipata Muislamu mwenye Muislamu kamili ana tabia za usherati. Tena ukianza mambo ukienda hivi hivi mnakosana naye, hiyo ni Waislamu. Tena hao wameshinda sisi Wakristo. Tena lingine, ukipata Muislamu tuseme kama muelewane, mtafanya kitu kama hii, hatageuka. Alafu ya mwisho, Muislamu kamili ameshika dini, unapata ametushinda hata sisi kama Wakristo. Anatoka anaanza kuomba wakati wa asubuhi huko, ikifika wakati wa mchana anaenda, jioni hivyo hivyo tu. Huyo ni mwenye ameshika dini. Lakini unajua sisi Wakristo hatunanga kitu kama hiyo. Alafu Waislamu ndo wanafanya kitu chenye imeandikwa kwa Biblia. Kwa sababu Wakristo unajua kunanga mambo ya kusujudu. Unaenda kanisani, unapasa na kuambia
Piga magoti, tukemee pepo.
piga magoti, inua mkono yako. Unajua hiyo kitu hasa, unajua saa zingine huwezi pata kwa kitu ya nini ya kuomba zaidi ni kusujudu. Unajua sisi Wakristo hatusujudu.
Sasa swali, ikiwa Biblia inasema msujudu, mweke nyuso zenu chini, mumwabudu Mwenyezi Mungu, mjikurubishe kwake kabisa katika ibada, na wewe unajua hiyo ndio haki, kwa nini hutaki kusujudu?
Mimi ni mwenye dhambi. Siwezi sema tunasujudu kwa sababu nikisema nasujudu hiyo ni kama nitadanganya nitawadanganya nyinyi, lakini Mungu, Mwenyezi Mungu unajua ananiona tena ananijua vizuri. Kusujudu naye najua sijudu. Yes, sifanyangi.
Kwani unajivunia kuwa mwenye dhambi? Unajivunia, are you proud?
But I'm not proud to be a sinful person.
Sasa unaona ukiwa na dhambi na unasujudu, wakati unasujudu hivyo zinamwagika, unaziacha chini.
Hiyo ni according to Kiislamu. Sijajua kitu kama hiyo.
Sasa wewe unatakiwa uanze kusujudu kuanzia leo, usilimu. Alafu ikiwa unaweza ukamimina sifa kemkem kwa Waislamu na Uislamu, na wewe ni Mkristo na unasifu Uislamu na Waislamu ambao ni Waislamu kamili kama unavyosema, kwa nini wewe usitamani kuwa Muislamu kamili kama hao? Uwe mtu mwema, mtu mwaminifu, mtu mzuri, mcha Mungu.
Unajua kushiriki kwa Islamu sijasema zinaweza kataa. Hiyo naweza kubali kwa sababu mbinguni unajua kuna Islamu na kuna Ukristo. Matendo yako nitakufuata siku za mwisho. Sasa kuwa Muislamu,
Mwalimu, kuna mambo amezungumza nzito.
Macha amalize kidogo tu.
unajua kukua Muislamu si kitu kibaya, ni kitu kizuri, lakini kitu chenye Mungu anataka ni kutubu, hiyo yenye tumezungumza juu yake. Kusujudu tunatoa dhambi zetu. Unajua saa zingine naweza ingia kwa Islamu lakini sifanyi mambo kama hayo. Najua hiyo sasa ni dhambi.
Mimi nakushauri uingie katika Uislamu na uanze kufanya ibada hiyo, alafu uone Mwenyezi Mungu ataka kufanyia mambo yako kuwa mazuri.
Sasa mimi ningeingia Islamu kitambo, lakini kitu cha kwanza unajua kama Qur'an ingeandikwa na Kijaluo, ha? Hiyo ningeingia Islamu kitambo sana.
Korani nafikiri iko tafsiri ya Kijaluo. Hasa cha msingi wewe ni kuinua mkono juu, shuhudie Nyasaye na Chelkende, uwe Muislamu Na kesho nikutafutie tafsiri ya Qur'ani ya Kijaluo. Nasikia Yesu anaitwa Yesu, kumbe amekuwa wengi.
Huyu ni Yesu bandia.
Hakuna bandia, Yesu ni Yesu tu. Unasemaje rafiki yangu, usilimu alafu tukufanyie mpango wa vitabu vya Kijaluo?
Unajua hiyo inahitaji kama nitakuja Jumuiya Mosque. Kwa sababu hapa unajua here is an open air marketplace.
Unaogopa? Unaogopa wananchi? Wote ukifa unaingia kaburini peke yako na kila mmoja anaingia peke yake.
Hiyo nayo ni kweli, lakini ndaingia Kiislamu kwa sababu najua nimesema nini kitambo nilikuwa najua ni watu wabaya sana.
Na swali mwalimu.
Sema hivi, ya Allah.
Yala.
Yaani Allah ni Mwenyezi Mungu.
Yes.
Ukisema Mwenyezi Mungu, sema Mwenyezi Mungu, niongoze niwe Muislamu na nisife isipokuwa nimekuwa Muislamu kamili,
Hey, Mwenyezi Mungu niongoze niwe Muislamu na nisife, isipokuwa nisikuwe Muislamu kamili,
ila nimekuwa Muislamu kamili.
ila nimekuwa Muislamu kamili.
Amin. Sasa ni wewe ujitahidi na uendelee kusoma Uislamu. Sasa kwa kuwa umetaja kuhusu tafsiri ya Kijaluo na Yesu kwa hapa, nasikia kuna vitu nataka kuongea, namwambia tulia kidogo Yesu, kanyaga mafuta ndio tuweze kusikia ukifunguka roho yako. Lakini sasa kwa kuwa tumekusikiliza vizuri Yesu, kwa dakika moja unasemaje?
Kwanza ndugu yangu, amani iwe pamoja na wewe. Kwanza nimefurahia wewe ushakuwa Islamu tayari, kweli uongo?
Hayo nayo ni kweli.
Eh? Kwa swali zako imenifurahisha, ambaye inaonyesha wewe mwenyewe ni Muislamu. Lini utakwenda msikitini?
Msikitini
Ndio.
si Juma.
Ijumaa. Si tunaswali kila siku, si Ijumaa peke yake baba. Umejua mafunzo yako uliyofundisha hapa onyesha tayari unaonyesha wewe ni Muislamu. Ama unaonaje?
Unajua matendo zao. Unajua hapa mimi hapa mahali penye naishi I've been surrounded with Islamic.
Okay.
But unajua matendo yao sana sana, unajua kwa upande wa usafi.
Ndio.
Unajua mimi nina bibi.
Una bibi na watoto? Bibi yuko anaingia kanisa gani?
Yule naye ni Mkatoliki.
Katoliki. Unaweza ukamregesha mkawa pamoja?
Unajua sasa hiyo ni decision yenye
Taratibu tu, usimng'ang'anie kumpiga, iwe kwa haraka, taratibu tu.
unajua ni hiyo decision yeye ndiye anaweza make kivyake. Unajua huwezi lazimisha mtu do this na hawezi fanya kitu kama hilo.
Unaweza kutukaribisha kwako nyumbani tuzungumze naye kama huko.
No, nawakaribisha sana.
Asante.
Hata kesho, hata leo.
Mimi na hata kesho hata leo nataka utukaribishe kwako na tuzungumze na mama.
Nimewakaribisha hata leo, hata kesho.
Asante. Sasa jina gani ambalo unataka Waislamu?
Jina.
Kwa sababu umejua ulikuwa ushamaliza maneno. Huyu akizungumza na wewe Sheikh Ramadhan, umemaliza kila kitu, umekubali Mungu ni moja, jina gani?
Unajua Sheikh Ramadhan,
Naam.
hata vile nilikuja hapa nikamwona nikasema, na huyu sina namtazama namuonanga kwa nini?
Naam. Kwa YouTube.
Kwa YouTube. Kuna wakati yenye alienda kwa Yesu wa Tongaren.
Yesu atongare ndio.
Hapo ndio nilianza kumfuata. Kuna wakati yenye sijui alikuwa Nairobi, sijui wapi, but nafuatanga hizo preaching zake.
Sasa ndio pale amekwambia jina gani unataka, kwa sababu wewe ashakusilimisha umekuwa Muislamu. Sasa wewe jina gani unataka?
Hiyo jina si nitapata tu nikikuja msikitini, siwezi sema sasa
Jina kwani hujui jina?
jina langu, jina.
Ama akupe Ramadhani.
Unajua jina ziko na meaning zao. Saa zingine naweza chagua jina nyingine lakini haifai, na ni sasa nasikia Sheikh ndo anapeana jina
Mimi nakuuliza swali, jina ya Ayub ni mbaya?
Ayubu.
Kwanza asilimu alafu
Tayari ushampigisha shahada ama ulikuwa bado? Twende.
sijamsilimisha.
Twende.
Yeye amesema amesifu Uislamu.
Wewe basi unamkawaisha.
Yeye kasifu Uislamu.
Sikiza ndugu yangu, unajua utakufa lini?
Hiyo naye Mwenyezi Mungu.
Na mimi pia sijui nitakufa lini.
Mwenyezi Mungu ndo anajua.
Hivi Mwenyezi Mungu amekufungulia mwangaza ukajua mwangaza. Wewe mwenyewe umetufundisha mambo ya Qur'ani zote na sheria za Qur'ani. Sawa? Mnanisikiza?
Wacha nipe mama watoto hizi vitu aende nazo nyumbani ndo tuendelee.
Kumbe mama watoto iko area.
Mama watoto yuko tayari. Asante. Mama watoto tunakusalimia.
Oimore uru. Uriyo. Haya, wago mbaka matin ka. Sasa nafikiria tushakubaliana.
Tumekubaliana.
Sasa hapa usiogope mwanadamu. Pale mwalimu amekwambia hakuna atayochanganya kaburi na baba yake, mama yake, ndugu yake ama mtu yoyote. Kweli uongo?
Hiyo nayo ni kweli.
Haya, piga shahada.
Nashukuru kwanza kwa vile kaka amesema amewahi kuniona pahali nikilingania. Bila shaka atakuwa ameona jinsi watu wanavyoingia katika dini. Nini kinachokuzuia kuwa Muislamu? Maana ulikuwa umesema ukipata Qur'ani ya Kijaluo utasilimu.
Ipo.
Hii dini si ya Waarabu, si ya Waswahili, si ya nani wala nani, ni ya watu wote. Tafsiri ya Kijaluo ya Qur'ani ipo, na kama sio yote nafikiri juzu ama inapatikana. Na wewe unatakiwa kwanza uingie katika dini usome vizuri, alafu hata mwenyewe usaidie kutafsiri, Wajaluo wengine waweze kusoma kupata ujumbe.
Tena mwalimu nimepata anakoroga kizungu kweli.
Huyu
Qur'ani ya kizungu iko.
una understand English
English na understand.
na Kiswahili?
Najua Kiswahili
Si umesoma soma hapa nimeona.
na leo, lakini najua kusoma ni ngumu.
Saa hii nitakupatia English translation saa hii.
Yeah, nayo so nashukuru.
Okay. Katika Uislamu hakuna kulazimisha mtu kuwa Muislamu. Na yeye tu ni vile tu anafurahi kuona akikufikishia na kukaribisha, hajakulazimisha kuwa Muislamu. Je, wewe kwa nafsi yako ama kwa moyo wako na akili zako timamu, uko tayari kusilimu au tukuache ufikirie? Sijui.
Unajua Ramadhan ni kurudishe nyuma kiasi. Si vibaya, si kubaya, si mbaya sana. Kwa sababu najua kila mtu atabeba msalaba wake ikifika nyakati za mwisho. Unajua nyakati za mwisho itafika tu. Sasa unajua mimi ndo najijua. Unajua nisipotenda kitu chenye Mungu amesema, unajua hii sasa ni dhambi. Sasa unajua lazima tuzite. Ndio na maana nimekuambia naweza kuja Friday Jumia Mosque, najua mahali penye iko ama pale mwenye Sheikh kaka naweza ingia nijisalimu hapo niwe
Naam, nashukuru sana kwa
Inshallah huyu tutasema naye polepole taratibu inshallah, mpaka ataingia kwenye line inshallah, kwa kuwa si mgeni, naona si mgeni sana na anaelewa mpaka Jamia Mosque na nini. Kwa hivyo jitahidi, umefanya ahadi kwa Mwenyezi Mungu. Na kuna kitu nimenotice kwako, unajiona una dhambi nyingi sana, ni kama huwezi kuwa Muislamu. Hakuna mwanadamu mtakatifu hapa ati asitende dhambi, na hakuna mtu ambaye hasamehewi na Mwenyezi Mungu,
nani kweli
ila ukifa katika hali ya ushirikina, hapo ndo sasa utapata mambo yakiwa very rough. Lakini sasa hivi unaambiwa usikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasamehe kila dhambi, na unaposilimu tu dhambi zako zote hizo ambazo unasema zinafutwa zote na kubadilishwa kuwa thawabu. Unaanza kuwa kiumbe kipya kwa kusilimu tu, kutamka ule ushuhuda.
richo ni duto ka sama iseweyo midonjo e Islam, richo ni duto Nyasaye weni. Iyie godo? Kata imiyi thuolo mar higa adi?
achiel
Mar manyo somo mondo ing'e go din gima en. Dong' mano ber?
kabisa.
Iyie gi kaka owachono?
Wach Nyasaye ber.
Koro jaodi tisero asera mos. Timbegi emomiyo jaodi bende bodonjo e din.
Kamano kamano.
Donge? Koro ok wanyal chuno, Islam onge achuna, lakini wakwayi ni ka Nyasaye oyie, tisaneno ler, chopi mondo ibed kodwa e kanyakla achiel.
Ing'e ni king'iyo ang'iya mos adier,
Naam.
ukiangalia taratibu,
Ndio.
maombi imebaki kwa Islamu kwa sababu ukisikia hata matendo zenye zinafanyika dunia Hata Kenya utasikia huyu ni Mkristo ndiye ametenda kitu kama hiyo, lakini Muislamu kamili huwezi pata kama ametenda kitendo kibaya. For example, tukienda kwa mambo ya Shakahola, walikuwa Wakristo, wako Waislamu. Unajua kitambo nilikuwa najua, nilikuwa naamini na fikra zangu Waislamu ni terrorist, watu wauaji. Na pana
Hapo kweli umesema, ametufahamisha wote wasikizaji ya kuwa alikuwa na fikra yake zaidi, alikuwa anaona Waislamu ni kama wauaji, lakini amepata Waislamu si wauaji. Kwa yale yaliyofanyika na imekuwa historia kwa dunia nzima, kwa yale yaliyotendeka Mombasa, mji wa Kilifi pale Shakahola, anasema ni Wakristo waliofanya hayo matendo, sio Waislamu, ambaye tayari na kushukuru kwa hayo, imekuweka ukweli. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, akujalie na kuoneshe mwangaza na kesho uwe Muislamu inshallah. Asante sana ndugu yangu, na Mungu akubariki.
Erokamano.
Erokamano.
Siwache niende
Erokamano ahinya. Aduoko ne Nyasaye erokamano. Kwa hivyo asante sana. Tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na kwanza nafurahi pia kusemezana nawe na kujuana na wewe. Ningeomba tu chukue namba yangu ya simu, kama kuna maswali utanitumia inshallah Mwenyezi Mungu akituweka. Na ukitaka kusilimu vile vile usisite kuwasiliana nasi, alafu tutakusaidia inshallah. Mpendwa mtazamaji wa Straight Path Dawah Channel, kufikia hapa hatuna la ziada kwa kuwa hakuna kilicho na mwanzo kisichokuwa na tamati. Kama huja subscribe, tafadhali kumbuka kusubscribe, na vile vile usisahau kubofya alama ya kengele, na ukilike pia itakuwa vizuri, ucomment na kushare. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.